Mimi nilikuanga sharp, nikiwa shule nilikuwa bride. Hadi nilikuanga pastor nikiwa shule. Vile nilifika form 4, mambo yangu ikaanza tu kwenda vibaya. Nikaanza ile tabia ya kwenda kwa street huko. Mimi natoka Kitale, naenda huko hivyo. Natafuta malaya, nalala nao hata kama nimetoka maombi. Nikipita hapo, napita, alafu roho inanisukuma tu inaniambia si upite hapa hivi kwanza uone mmoja ule mnono kabisa. Mimi naenda nachukua.
Unatoka kwa maombi unasikia upitie hapo.
Baadaye sasa mi shule nikaanzanga tu kulala na kuwa na kiburi mpaka form 4, the whole form.
Touch. Kimbia na mizigo. Kimbia na mizigo yako. Beba mizigo. Beba. Uliiba. Eh?
Ni mwizi.
Wewe ni mwizi. Uliiba nini?
Simu ya watu na kukono watu pesa.
Unayakoni watu. Wewe umeshika watu wengi. Umeshika watu wengi. Unamtumia huyu. Eh? Unamtumia huyu. Chukua mizigo yako. Umeshika wapi na wapi? Wapi na wapi?
Kitale.
Kitale. Umeiba sana.
Nimeiba.
Piga nduru uende. Piga nduru. Piga nduru. Kimbia. Kimbia na mizigo. 2 3. Amka. Ule mti ambao baba hakupanda itang'olewa. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Hey. Unaibaga simu.
Mimi vile nimaliza form 4 baada ya nikakataa mambo ya masomo, mzazi akanipa shamba nikapanda. Vile nilipanda nikapata over 100,000. Roho ya gambling ikaniingia, nikagamble nazo pesa zote.
Gambling.
Nikaanza kukopa watu pesa, maana wazazi wanaaminiwa kwa hiyo area. Nikakopa pesa over 40,000, nikagamble nazo ikaisha. Nikaanza sasa kuzunguka zunguka. Juzi nimetoka hata Mombasa, nikafika huko tena maisha ikakuwa ngumu, nikakopa mtu, kuna msichana nilimkopa shilingi 2,000.
Unaibaji simu.
Simu naomba tu mtu nitumie. Baada nikishatumia nimegamble nayo, naenda nayo hivyo, naenda kuuza. Nimechukua simu almost 5. Hata ndio mimi kuja hapa hivi ni simu ya mtu tena nilichukua. Mzazi alikuwa amenianzishia biashara ya kuuza mahindi.
Ukachukua simu ukapeleka wapi?
Nikauza mahindi, nikaomba kuna kijana hapo hivi nilimuomba simu, nikamuomba, nikagamble nayo. Baada ya gamble nayo nikawa confused, nikasema hii simu ndio imefanya wamenikula. Nikachukua nikaenda naye. Wakati nilienda kuuza, nikauza hiyo simu 5000. Kufika hapo hivi Kitale, mama mwingine tena akanidanganya kuna hii gamble ya kuchagua manamba hivi. Akaniambia umeniambia nitafute 3000 alafu apewe 46. Sasa akaniambia kama niko nayo nimpatie alafu atanipea 10,000. Kuchukua hivyo ikaenda. Na nilikuwa nikikuwatch kwa TV nikiwa nyumbani. Nikawa nimezunguka kwa mahubiri wote. Mimi nimeenda hata mpaka kwa Pastor Ezekiel. Nimeenda huko mara mbili. Mimi hata sijawahi pata usaidizi. Baadaye nilikuwa nakuchukia sana, watu walikuwa wanasema Pastor Ng'ang'a ni mbaya. Mimi nikawa nasema hata mimi nilikuwa mtumishi kwa shule na si wote walikuwa wanasemanga mimi ni mzuri.
Sasa ukakuja.
Nikasema acha ni watch hiyo TV yako sasa, TV mimi nione mafundisho yako. Sababu nilisoma kitabu ya inakuanga Matthew, sema test every spirit before you go there. Sasa mimi vile nilikuwa na kuwatch kwa TV nikaangalia nikaona wewe ni mtumishi wa kweli. Nikasema ni mimi natoka tu ni naitwa Saboti.
Umetoka wapi sasa? Saizi umetoka wapi?
Sasa nilikuja usiku kutoka Kitale.
Kutoka Kitale. Sema Bwana Yesu, niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, you are free now.